Tuanzie hapa. Kuna jamii ambayo wanaamini kwamba kuna wanajamii wanaamini kwamba hakuna umuhimu wowote wa yeye kujitokeza kwenda kuchagua kiongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa, akisubiria uchaguzi mkuu ufike ndio akachague kiongozi. Sasa ningependa kufahamu umuhimu wa mwananchi kwenda kuchagua kiongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Karibu.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Halidi Mbwana, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Bariadi, lakini pia ni msimamizi wa uchaguzi kwenye halmashauri ya wilaya Bariadi, ambayo sisi siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 tutakwenda kupiga kura kuchagua wenye viti wa vijiji 84 na wenye viti wa vitongoji 512 vilivyopo katika halmashauri ya wilaya Bariadi. Ndugu mtangazaji, tuanze na swali lako, ni kwamba moja ya sehemu muhimu sana katika maisha yetu sisi ni masuala ya uongozi. Na uongozi unaanzia kwenye ngazi ya chini ambayo ni kitongoji pamoja na vijiji. Viongozi hawa wa ngazi ya kijiji na kitongoji ndio wale viongozi ambao tunaishi nao na wanatatua matatizo yetu ya siku baada ya siku. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwachagua viongozi hawa na kuwapata viongozi wazuri, kwani ndio wale viongozi ambao wanaenda kutusimamia na kutuongoza na kutatua matatizo yetu moja kwa moja kwa muda wa miaka 5 katika ngazi zile za chini, kwa maana ya vitongoji na vijiji.
Okay. Nimewahi kutembea kule mtaani na kupiga stori na baadhi ya vijana. Wengi wanasema kwamba hatuone umuhimu wa hawa viongozi wa serikali za mitaa kuwepo kwenye maeneo husika kwa sababu huenda hawaelewi ni majukumu yapi ambayo wanayafanya hawa viongozi wa serikali za mitaa. Kwa ufupi, ningependa utufahamishe kwamba hawa viongozi wa mitaa kwenye mitaa husika wana umuhimu gani?
Moja, viongozi hawa wa serikali za mitaa ndio viongozi muhimu zaidi kwa sababu moja, hawa wana kazi kubwa ya kutatua migogoro katika jamii husika. Kwa hiyo migogoro yote ambayo inatokea katika jamii zetu, moja ya watu ambao wanahusika moja kwa moja na utatuzi wake ni hawa viongozi wetu wa serikali za mitaa, kwa maana wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji. Lakini pia kwenye kuhamasisha maendeleo, hawa ndio wanasimama mstari wa mbele kuhamasisha jamii kuweza kupata maendeleo. Swala la kwamba kijiji hakina zahanati, kijiji hakina shule, hili ni swala linaloanzia kwenye ngazi ya chini kabisa, kwa maana ya ngazi ya kitongoji ama ngazi ya kijiji. Kwa hiyo umuhimu mkubwa wa kupata maendeleo kwa wananchi unaupata kupitia hawa viongozi wa serikali za mitaa. Lakini pia masuala mengine yote yanayohusiana na maendeleo, afya za watu, elimu za watu na vitu vingine vyote ambavyo unaviona vile kupitia kwenye ngazi za juu kwa maana ya bunge na vitu vingine, msingi wake huwa unaanzia kutoka kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana ya wananchi kuibua maendeleo ama kutatua migogoro yao, lakini tunaweza kusema ustawi mzima wa jamii unaanzia kwenye ngazi ya kijiji na ngazi ya jamii. Ili tatizo litambulike na liweze kupata usuluhishi, ni lazima lianze kuzungumzwa kutoka kwenye ngazi ya chini. Kwa hiyo jamii inapaswa kutambua umuhimu uliopo wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwa sababu ya mazingira yake jinsi unavyoyaona. Ni lazima tuwe na hawa viongozi wa chini ili matatizo yetu yaweze kufika katika ngazi ya juu. Lakini mengine ambayo yanatatuliwa kule kwa kule ni mengi, ni mengi ambayo kwa msingi lazima yafanywe na hawa viongozi wa chini, ambao viongozi wengine wale wa juu wengi hamwezi kuwafikia. Lakini hawa viongozi ni mnaweza kuwafikia na mnaishi nao katika hayo maeneo ambayo nyinyi mnaishi.
Nafasi ndiyo hii, sote tukashiriki. Uchaguzi umefika, serikali ya mtaa wako, usisite kumchagua kiongozi wako.
Tarafa zote fursa changamkia, iwe mhango wa madoto Nkololo pia. Chukua fomu ya mtaa, kitongoji ama serikali ya mtaani kwako.
Na vigezo ni rahisi ili kupiga kura, miaka 18 na kiongozi utachagua. Uwe na akili timamu, vigezo vimetimia, ukachagua kiongozi bora kwa maendeleo ya mtaa.
Sasa unasubiri nini? Ni haki yako kupiga kura, wajibu wako, serikali za mtaa mlangoni kwako.